Huzuni moyoni imetuingia, msiba adhimu umetufikia. Msiba adhimu, msiba wa Rasuli, sote waumini tunakulilia ya Aba Zahra, ya Khatamal Anbiya, ya Aba Zahra, ya Khatamal Anbiya. Huzuni moyoni imetuingia, msiba adhimu umetufikia. Msiba adhimu, msiba wa Rasuli, sote waumini tunakulilia.
Bismillahi rahmani rahim. Watanzania wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Siku hii ya leo ambayo mnaona huzuni kwenye nyuso zetu na mnaona weusi katika mavazi tuliyoyavaa na matembezi haya ya amani yanaishiria kifo cha kiongozi mkuu wa Waislamu na mtume wa mwisho, mtume ambaye hakuna mtume mwingine baada yake kwa itikadi ya sisi Waislamu, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa tarehe ya Kiislamu amefariki siku hii ya leo ya mwezi 28 Safar au mfungo tano. Matembezi haya ya amani ambayo mnayaona, malengo yake makubwa ni kuenzi mafunzo yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alitufunza na aliyaenzi na akayaacha duniani. Katika mafunzo hayo, funzo la kwanza kubwa la Bwana Mtume lilikuwa ni huruma, na mwenyewe ndani ya Qur'ani anaelezwa, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatuja kutuma isipokuwa wewe ni huruma kwa watu. Kwa hivyo siku ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi tunakumbuka huruma ya Mtume, tunakumbuka namna gani alikuwa akiwaonea huruma wanyonge, namna gani alikuwa akiwaonea huruma wanawake, namna gani alikuwa akiwaonea huruma watoto wadogo. Na naamini sisi leo katika ardhi ya Tanzania na Afrika na duniani, huruma hii tunaihitajia katika jamii zetu na katika familia zetu. Jambo la pili la kuenziwa na kukumbukwa kubwa la Mtume ilikuwa ni upendo, almahabba. Katika mafunzo makubwa ya Mtume sallallahu alayhi wa ali ni watu kupendana, ni watu kukaa vizuri, ni watu kuelewana. Na bila shaka mnatambua ya kwamba leo dunia haya yote yamesambaratika, ya kupendana, ya kukaa vizuri, ya kuelewana, ya kuvumiliana. Kwa hivyo matembezi haya ya kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa ale ni kutoa darasa duniani na Tanzania kwa ujumla kwamba upendo ndio msingi mkubwa wa mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa ali aliyoyaacha baada ya kuondoka kwake. Lakini somo jingine kubwa na muhimu ambalo Mtume amelipigania ilikuwa ni umoja. Kwanza, umoja wa Waislamu. Tunamuona Mtume akatengeneza undugu kati ya maswahaba wake waliokuwepo Maka. Alipofika Madina akatengeneza undugu tena, umoja kati ya Ansar na kati ya Muhajirin. Lakini vile vile akatengeneza umoja wa dini zote, wakawa Wakristo, wakawa na Mayahudi na Waislamu wanakaa pamoja katika ardhi ya Madina. Kwa hivyo matembezi haya leo ni kuwafunza walimwengu, lakini na Watanzania vile vile umuhimu wa funzo hili la Mtume la umoja, kwamba Mtume ametufunza umoja wetu kama Waislamu, lakini umoja wetu kama watu wenye dini tofauti, Waislamu na Wakristo ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini jambo jingine la nne ambalo ni muhimu ni jambo la maadili. Leo dunia inakabiliwa na tatizo kubwa la maadili. Maadili tutaweza kuyarekebisha, na ambalo ndiyo moja ya kazi kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wa ali.
Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu anamsifu Mtume kwa sababu ya maadili aliyokuwa nayo ya hali ya juu. Leo moja ya changamoto inayotukabili ni mmomonyoko wa maadili katika familia zetu, katika jamii zetu. Na maadili haya kama hatukuyasimamia katika nyanja tofauti, kuanzia ngazi ya familia, kuanzia ngazi ya shule, kuanzia ngazi ya madrasa, ngazi ya vituo vya dini, ngazi ya misikiti, kwa kweli mustakbali wetu utakuwa mbaya mno. Kwa hiyo kama kuna jambo la kuelekeza nguvu leo, hakuna kama vile kuelekeza nguvu kwenye jambo la maadili. Lakini jambo la mwisho la kulisema, Mtume sallallahu alaihi wa ali katika mambo makubwa aliyoyaenzi yalikuwa ni mambo ya amani. Lilikuwa ni jambo la watu kukaa vizuri, lilikuwa ni jambo la mshikamano. Katika siku hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wa ali amefariki, tunanyanyua sauti umuhimu wa Watanzania, wa Waafrika na walimwengu kwa ujumla kuishi kwa amani, kuishi kwa mshikamano, kuishi kwa upendo, na hata wale ambao wanatetea haki zao na wanataka haki zao, hizo haki vile vile sawasawa ziombwe kwa njia ya amani, kwa njia ya mshikamano na kwa njia ya maelewano. Mwisho, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wa ali ameiaga dunia, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu cha kwanza, sisi sote ndani ya ardhi hii ya Tanzania atupe utulivu, aendelee kutupa amani. Tanzania yetu iendelee kubakia ni kisiwa cha amani, kisiwa cha watu wanaoelewana na mshikamano, na yoyote ambaye ana nia ya kusambaratisha haya mahusiano mazuri tuliyokuwa nayo kati ya dini zote na amani yetu, Mwenyezi Mungu huyo asimpe nguvu. Lakini vile vile mkuu wetu wa nchi, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu tunakuomba katika siku hii ya kifo cha Mtume umpe nguvu katika nguvu zako, umpe taufiki, umkamate mkono, umuondolee aina zote za hasadi, na uwasaidie wale wote ambao wako na yeye wazidi kuendelea kutuongoza kwa hekima na busara na kuipeleka mbele Tanzania ya amani, umoja, mshikamano, upendo na maelewano. Labbaika ya Rasulallah. Poleni kwa msiba wa Mtume na asanteni sana.